Israeli anaweza akasababisha vita vikarudi tena kwa mapema. Afisa wakubwa hasa wale matajiri wa makampuni ya silaha hawataki vita visimame. Na hata juzi Israeli ilionyesha moto mkali sana kuishambulia Iran. Sasa Iran sasa hivi wana stop, wanambana Marekani amstopisha nani? Israeli. Hii pia imekuwa kimbembe kwa nani huyu Trump. Israeli anataka ipigwe moja kwa moja. Sasa ndio maana nasema leo unaona watu wanafikiri kwamba Israeli na Marekani wamepishana. Trump aliingia kwenye kikwazo kwenda na Israeli. Kuja kushtuka sasa mwishoni, sasa hivi hataki kwenda na nani? Na Israeli katika haya mazungumzo. Kwa sababu wa Iran doctrine yao ni kuiangamiza Israeli na Israeli haungi mkono vitu vingi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa tena na Mwalimu Jeff Massawe tukifanya kipindi kuhusiana na yale yanayoendelea pale Middle East. Tumeona kwamba Marekani, Irani wanasainiana mikataba ambayo inaonyesha kwamba vita isiendelee tena, lakini tunaona vile vile Israeli akiendelea kuishambulia Lebanoni ambayo ni moja ya wanasema ni kigezo au masharti ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye mikataba ambayo wanasainiana Marekani na Irani kwa ajili ya kukomesha vita au kuachana na hii vita. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, tuongelee tena utuchambulie kidogo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale Middle East. Karibu mwalimu.
Asante sana ndugu Simulizi kwa kuja asubuhi na mapema katika kupata maarifa kwa ajili ya watu wengine. Kwanza wasikilizaji na habari za muda huu, shalom shalom kwa wale wa Kristo na kwa Waislamu assalamu alaikum. Ni kwamba nafikiri watu wengi sasa walikuwa wanasubiri kwamba niweze kuchambua kitu fulani, sababu sijachambua muda mrefu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Huko nyuma nifikiri nilihojiwa na 96, nikahojiwa na baadhi ya Bongo Plus, na ulinioji kuhusiana na mchakato wa vita vinavyoendelea, kwamba haya mazungumzo ya amani ni yapo katika msingi wa kweli ama la.
Sawa sawa.
Nilijibu kwamba ni mazungumzo ambayo ndani yake kuna fitina, si mazungumzo ambayo yapo kabisa yana nia njema. Bado hii vita haijaisha.
Okay.
Na nilivyokuwa nilikuwa nachambua huko nyuma, nilikuwa najaribu kuongelea sana vikao ambavyo huko nyuma vishafanyika, na hatimaye tuliona walikaa vikao vingi tu, na kuna sehemu wanasema tunakubaliana, kesho na wanagombana. Kwa hiyo hakuna matunda yote ambayo yameshafanikiwa katika vikao vya kuanzia ile inaitwa Aprili 8 mwaka huu.
Okay.
Walikuwa wanakaa wanavurugana kidogo. Hichi cha juzi hapo sainiana hapo Pakistan pamoja na Switzerland, yani Sweden, imeonyesha kama kuna makubaliano mazuri, yamezaa matunda kidogo.
Sawa sawa.
Lakini Iran na Marekani hawajakaa vikao leo, wana vikao vingi huko nyuma sana, wanafanya vikao vinabadilika. Walifanya vikao na Obama ile mwaka 2015, mkataba unaitwa JCPOA, yani JCPOA. Trump aliingia madarakani akauvunja ile mkataba. Sasa hivi tuna mkataba mwingine. Kwa hiyo ni mambo yako hivyo hivyo duniani, hii dunia haiwezi kuwa na amani.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia mtazamo au mfumo wa utawala wa Iran na utawala wa Marekani pamoja na nchi za Magharibi, kuna vitu haviko sawa. Alafu mzungu ni mtu kama hakutaki, hakutaki kweli.
Okay.
Mnaweza mkazungumza lakini akaja kukuzuru baadaye. Kwa mfano Gaddafi walisumbua sana Marekani na Europe.
Okay.
Walisumbuana sana. Ifika kipindi Gaddafi akasema acha niachane mambo yote, tukae chini tufanye biashara. Kwa hiyo dunia ikapokea kwamba imekuwa na amani.
Ndiyo.
Gaddafi anafanya ziara nchi za Europe, wakawa na marafiki kama yule rais wa Ufaransa Sarkozy, wakawa wanapeana mambo mbalimbali nini kimaisha, maisha yakaendelea kabisa. Lakini mwisho wa siku, muda usiodhania, Gaddafi alivamiwa.
Kweli.
Na huyo rafiki yake ambaye ni Sarkozy, ambaye Gaddafi amemkopesha pesa za kwa ajili ya uchaguzi, yeye ndio akawa wa kwanza kurusha ndege kumshambulia Gaddafi. Sasa kwa hiyo walimng'oa. Mikataba ya amani ilifanyika pamoja na huyu mtu mmoja anaitwa Assad, ilifanyika kule Saudi Arabia.
Ndiyo.
Waarabu wakampokea kwa amani, wakampigia na nyimbo Assad kwamba sasa Syria imekuwa pamoja nasi.
Okay.
Wakazungumza na Marekani ilikuwa iko pale ndani. Jua hii ni hizi Arab Leagues wa Marekani waga nao wanahudhuria. Lakini baada ya muda mchache, miaka tu miwili baada ya hapo, hao hao Saudi Arabia na kina Qatar walikuwa wa kwanza kusaidia wale waasi kuipindua serikali ya Syria.
Okay.
Una point hiyo eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo hii mikataba yote unayoiona ni game tu. Kuna kitu kimoja kinaitwa Hegelian Dialect. Yaani kwamba watu mnaweza kuwa mnatengeneza tu pande mbili.
Ambazo zinasuguana alafu mnatafuta solution. Kwa hiyo hapo mchakato ushatengenezwa, lakini lengo kubwa ni kuja kubadilisha utawala wa Iran. Ingawa Marekani ukikubaliana naye anaweza akaacha ule utawala. Lakini ninachokiangalia kwa sasa, bwana Simulizi, hii vita haijaisha.
Ndio.
Hata kama ni mtu makini ambaye anaangalia anafuatilia mambo, hatuna kabisa watu maana leo wanazungumza hiki, kesho wanazungumza kile.
Ndio.
Unaona? Kuna mpishano, ingawa pia inaweza ikawa kuna mambo yanafanyika. Kwa mfano mimi ninachokiona, naona kama kuna regime change.
Okay, ukisema regime change unamaanisha nini? Na tunaona hawajabadilisha utawala ambao walikuwa wanataka wabadilishe Marekani.
Ninaposema regime change, angalia sasa hivi ambao wanazungumza sana haya maswala ni yule rais wa Iran, waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, pamoja na spika wa bunge wa Iran anaitwa Ghalibaf.
Ndio. Ndio.
Hawa watu Marekani ilimwambia Israeli isiwaue. Maana alikuwa anaua, ambao alikuwa anaua viongozi wa Iran ni Mwisraeli.
Okay.
Yeye ndio alikuwa anaua. Kuna mmoja ambaye Marekani alikuwa anamtaka sana huyo mtu.
Okay.
Kwa ikamuua, Israeli wakamuua. Alafu kama sekti mwingine tena Israeli ikamuua. Sasa Trump akakasirika, akasema basi mimi kidogo alipishana na Israeli, akamwambia kama ndio hivyo sasa tutashindwa kufanya vitu vizuri pamoja. Kwa sababu naomba usimuue Ghalibaf, usimuue Abbas Araghchi pamoja na rais wa Iran.
Okay.
Sasa ndio maana hao jamaa hata yule Abbas Araghchi alisema kwamba hao jamaa wanaweza wakaniua wa Israeli. Alisema kabisa. Lakini kitu ambacho wamepona kwa sababu ya Marekani. Na Trump alisema nyinyi mmepona kwa sababu mimi niliamua mpone. Sasa hawa watu ndio wanaongoza mazungumzo.
Sawa sawa.
Sasa kitu ambacho Marekani anachotaka, anataka hao kina Ghalibaf pamoja na huyu Araghchi na rais wa Iran, hao ndio waongoze nini Iran baada ya kuondoa utawala wa IRGC. Lakini Muisraeli hataki hicho kitu, anataka yule mtoto wa Shah, yule mfalme wa zamani, mtoto wa mfalme wa zamani ndio aje atawale pale. Sasa wamepishana interest.
Okay.
Na Israeli anataka mambo yafanyike kwa haraka, kupiga kama walivyopiga Gaza na Lebanon, ila Marekani hataki. Marekani anachotaka, anataka tu atumie mbinu kumfanya Irani itulizwe. Sasa hiyo mbinu ndio Trump anahangaika nayo sana. Sasa kuna mambo ambayo watu wanashangaa kwamba inakuwaje tena huyu Irani anakomaa, baadaye anakuja kwenye mazungumzo.
Ndio.
Anakomaa tena anarejea kwenye mazungumzo. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo hatuwezi kuvijua sana, lakini kuna kitu ambacho kilinishtua juzi, naona kuna kati ya wale viongozi ambao wanaendesha mazungumzo wanapishana kimtazamo na IRGC.
Okay. Ndio. Okay.
IRGC wenyewe wanataka ile doctrine yao ya kupigana mpaka mwisho. Sasa juzi rais wa Masoud Pezeshkian aliwaambia, no pinga mazungumzo, hebu tuongee uhalisi. Tuongee nini?
Uhalisia.
Uhalisia. Irani imeharibiwa, hatuna fedha. Kwa haya mazungumzo tukiyatumia vizuri tutajijenga upya. Sasa kwa ninavyosema kwamba regime change, inamaanisha kwamba hawa watu kwa tayari wameshapishana.
Okay.
Umeelewa? Paka yani kimtazamo, wengine wanataka vita viendelee, wengine wanataka vita nini?
Viendelee.
Viendelee. Sasa hii hapo tayari ni Trump anatumia mwanya huo kuwaleta karibu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ingawa anachokiona kuna mlipuko kulingana na Israeli. Israeli anaweza akasababisha vita vikarudi tena kwa mapema. Kwa sababu kitu ambacho Iran anakitaka, anataka pia Lebanon iingie katika mkataba wa amani pamoja na proxy wake kama hapa Houthi.
Okay.
Sasa Myahudi anasema hawa ni magaidi Hezbollah. Na kidogo sasa Iran, maana mwaka jana alikuwa amekataa kwamba yeye hahusiki na Hezbollah pamoja na Houthi, lakini kwa sasa amejiweka bayana. Sasa pia kwa upande wa Trump, maafisa wakubwa hasa wale matajiri wa makampuni ya silaha hawataki vita visimame. Na wale ambao wanaunga Israeli mkono, au watu wa AIPAC, wa Chabad Jew, hawataki vita fanyaje isimame.
Isimame.
Sasa hapa kuna interest zimepishana kati pia Marekani na Israel. Lakini ninachokiona mimi ni si rahisi wao kupishana sana kwa sababu ni mchakato tu ambao wanataka kuutimiza kwa pamoja. Sasa kitu kama ndio maana ninaposema kwamba hii vita inaweza ikarudi mapema kwa sababu Israeli imekataa Iran, Lebanon isiingie katika mkataba.
Na mpaka sasa ameshamega eneo kubwa sana la kusini. Na ameambiwa atoke, amekataa kutoka. Anasema atoki kwa sababu ni kulinda usalama wa North Israel. Unaona? Hata jana ameshambulia. Sasa hiyo Iran inasema kwamba Marekani imzuie Israeli.
Ndio.
Asivunje nini? Huo mkataba. Pia Iran pia ilisema kwamba Lebanon itapoguswa nao wataingia vitani. Lakini Iran sasa hivi kwa nini haijaingia vitani? Ni kwa sababu wamepima pia kuna ukiingia vitani kwa sasa Israeli ni kitu ambacho nakitaka. Na hata juzi Israeli ilionyesha moto mkali sana kuishambulia Iran. Na hicho kitu ambacho Netanyahu anakitaka sana kitokee. Sasa Iran sasa hivi wana stop, wanambana Marekani amstopisha nani? Israeli. Hii pia imekuwa kimbembe kwa nani huyu Trump. Lakini point inayokuja ni kwamba endapo ikitokea vita, Iran pia itakuwa imepoteza dili la dola bilioni 6 ambao wanalihitaji sana kwa wao kuweza kujiimarisha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ina maana kwa upande zote kuna faida unazozipata, lakini kila mmoja anataka mtumie mwenzake. Huyu Trump anataka kuitiisha Iran kwa utaratibu, itiishi, afu afanye mambo yake ambayo atakuja kuyafanya baadaye. Israeli anataka ipigwe moja kwa moja. Sasa ndio maana nasema leo unaona watu wanafikiri kwamba Israeli na Marekani wamepishana. Ni interest tu za kupishana ambazo si kwamba limeanza leo. Hata vita vya miaka 8 kati ya Iran na Iraq, interest za Israeli zilipishana na Marekani. Marekani ilikuwa imekaa upande wa Iraq, lakini Israeli alikuwa anauza silaha kwa upande wa Iran. Unaona point hiyo? Hiyo mgogoro ulikuwa mkubwa sana mpaka kwenye bunge la Marekani kwamba Israeli yenyewe silaha. Sasa hiyo watu wanafikiri kwamba ni mambo ni mageni. Ukisoma history, interest za Israeli na Marekani wamepishana miaka mingi. Mfano mkataba wa Bush unaitwa Roadmap.
Okay.
Bush ile wa mwaka 2001. Roadmap. Roadmap ilikuwa ni kutuliza mgogoro kati ya Palestina na Israel. Unaona, lakini Myahudi alikuwa anavunja zile, maana Mpalestina amevunja. Kwa hiyo haya mambo na wanapishana kuja bunge la Marekani. Sasa watu wasome history kwamba hii si jambo geni, interest za Israeli na Marekani kupishana. Unaona, kwa sababu ya mambo yao wako hivyo, lakini mara nyingi hawezi kuachana. Nafikiri bwana unaweza kuwa umejenga swali hapo.
Vile vile najiuliza, Israeli yeye ni kama anaing'ang'ania hii vita sana tofauti na Marekani. Na Marekani yeye alivyokuwa anaingia, alikuwa anaingia kwa mtazamo wa watu tulivyokuwa tunaona ni kwamba alikuwa anaingia kumsaidia Israeli. Yeye Marekani ndo anaingia kwenye mikataba. Inakuwaje yeye anaingia kwenye mikataba, si Israeli anaingia kwenye mikataba na Irani? Ni Marekani anaingia kwenye mikataba na Irani. Na hapo hapo Marekani tena anamtishia Israeli kwamba ukiendelea kupigana maanake nitakuacha. Sasa nitaka nijue kwanza kwamba kwa nini yeye Mwisraeli bado anang'ang'ania, yani vita yeye anaitaka iendelee, na kwa kifupi yeye anataka mpaka mshindi apatikane kwa vitu anavyovifanya tunavyoona. Wakati huo tena Marekani naye anaingia kwenye mazungumzo moja kwa moja, na ikiwezekana hata anahamasisha mazungumzo yatokee ya Irani na Marekani bila kumuhusisha Israeli moja kwa moja au kumlazimisha Israeli awepo kwenye yale mazungumzo.
Si kwamba Mwisraeli hajui kinachoendelea, anajua, ila kuna kitu moja simulizi nataka ujue na msikilizaji pia ajue. Mwisraeli ni au Wayahudi, tuite jina Wayahudi, ni watu ambao hawaungwi mkono na asasi kubwa za kimataifa.
Okay.
Kwa sababu Israeli kama vile amekuwa mchafu kwa mambo anayoyafanya.
Okay.
Kwa mtazamo wa wengi. Sasa Irani pia haiko tayari kukaa chini na Yahudi.
Okay.
Unaona? Alafu ni maasimu sababu doctrine ya Irani ni kuiangamiza Israeli.
Okay.
Umenifahamu?
Ndio.
Alafu hata nchi za Kiarabu leo hazijaunga mkono moja kwa moja vita hii, sababu zilikuwa zinaona kama historia itatuandikaje kwamba kuna wakati uliunga Yahudi mkono kwenye vita.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa maana ulikuwa unafanya kwa chini ya pazia. Hata juzi Iran imesema kwamba waliodhamini hii vita sana wakubwa ni Waarabu.
Okay.
Na wana nia mbaya na sisi kuondoa utawala wa Kishia.
Sawa sawa.
Sasa lakini wakiunga moja kwa moja ina maana walikuwa wamemuunga Yahudi. Kwa ina maana katika ulimwengu wa kiroho wa Kiislamu ungeandika historia kwamba kuna wakati Waislamu waliunga mkono nani? Yahudi. Hata NATO.
Okay.
Hii vita hukuingia kwa sababu Yahudi yuko mbele. Myahudi.
Okay.
Sababu wa NATO, unaona Umoja wa Ulaya hii vita hukuingia kwa sababu Umoja wa Ulaya wanataka taifa huru la Palestina.
Sawa sawa.
Na wenyewe wanataka kusuluhisha hii migogoro kwa njia yao wenyewe. Sasa na Israeli hataki, sababu wale jamaa wanataka kurejesha Israeli katika mipaka ya zamani. Sasa Yahudi iko mbele, wangemuunga mkono moja kwa moja katika hii vita, walikuwa wameharibu principles zao. Kwa laiti kama Marekani angeenda mwenyewe, sawa, angeungwa mkono na NATO na angeungwa mkono na nchi na Waarabu, wangeenda kupigana vita waziwazi.
Ndio. Okay.
Ila Trump kwa sababu ya, unamfahamu Trump ana kiburi fulani pia, kujiamini, aliwatikisa sana viongozi wa NATO, Europe na nini.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku wa kumuunga nini mkono, baadaye akalalamika. Lakini sasa hiyo ndo kitu ambacho Trump aliingia kwenye kikwazo kwenda na Israeli. Kuja kushtuka sasa mwishoni, sasa hivi hataki kwenda na nani? Na Israeli katika haya mazungumzo.
Na Israel.
Kwa nini?
Okay.
Maana najua akimweka Israeli fronti, mazungumzo hayawezi kufanyika. Kwa sababu wa Iran doctrine yao ni kuiangamiza Israeli, na Israeli haungi mkono vitu vingi. Kwa inabidi kusema Israeli tulia, mimi nifanye mambo ambayo itakuwa ni faida kwako. Hiyo ndio hoja ya Trump. Sasa na Myahudi anasema hapana, hawa usiwezi kukaa chini na magaidi mkazungumza. Unaona? Sasa ndio maana Israeli inatafuta kila njia haya mambo yaweze yasifike katika malengo. Na sababu Wayahudi wana nguvu, makampuni makubwa Marekani na nini na nini, wana ushawishi mkubwa kiuchumi. Sidhani kama ita last long haya mazungumzo. Lakini kwa upande mwingine Trump naye ana nia si nzuri kwa Iran.
Okay.
Toka ujanani hajakuwa hata rais wa Marekani. Akiwa bwana mdogo sana miaka 30, alisema akiingia madarakani ataipiga Iran. Unaona? Ameshambulia Iran. Kwa hiyo hicho na ataiangusha, na alisema hicho kitu huyo Trump. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia wachambuzi wanakiona, hata kuna kiongozi mmoja wa Iran amekitamka sana juzi.
Ndio.
Alisema Marekani ana buy time sababu ya kombe la dunia.
Okay.
Na sasa ukiangalia kombe la dunia sasa hivi halina shamsham.
Kweli.
Sababu limeingiliana vitu vingi sana hapa. Trump amezuia watu wasiende kule. Yaani kombe la dunia limekuwa la kisiasa zaidi. Alafu pia kuna uchaguzi wa maseneta mwezi wa 9. Sasa maana hii miezi miwili hii ya siku 60 za kusitisha mapigano na ili weke wafungue mlango wa kuzungumza ni miezi miwili, unajua hiyo. Na maana tutaenda usi mwezi wa 6.
Ndio.
Tutaenda mpaka mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi wa 9 kunaingia uchaguzi wa maseneta wa Marekani. Sasa Trump sababu kama amepata pressure kubwa mpaka baadhi ya maseneta watano wa Republican walipinga mtazamo wa vita vya Iran.
Okay.
Sasa na wamepishana kidogo sana. Sasa Trump anahofia kwamba hawa Democratic wakiingia madarakani, kwa maana ya kuwa na maseneta wengi, watamuimpeach ama watazuia mambo yake ambayo anataka kuyafanya. Kwa Trump anafanya liwalo na liwe ili kuivuta kwa Marekani, kuwarejesha katika mioyo wa muunge mkono.
Okay.
Kwa ina maana uchaguzi ukiisha, mimi kwa mtazamo wangu, na Trump akawa na maseneta wengi, kumbuka wengi wanataka hii vita, wajalizika. Hata Marco Rubio waziri wa mambo ya nje, hataki haya mazungumzo.
Okay.
Haya mazungumzo yanasukuma sana huyu vice, huyu Vance, huyu makamu wa rais wa Marekani.
Okay.
Sasa tunachokiona kuna kubuy time. Jana Trump amekutana na makampuni yanayozalisha silaha za Marekani, wamezungumza. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nikiweke wazi tu. Marekani imeuza silaha sana nje nyingi. Marekani ilitoa silaha nyingi sana Ukraine, na Marekani imetumia silaha nyingi sana kuishambulia Iran. Kwa hiyo kidogo wako out of silaha stock yao.
Stock.
Sasa amekutana na makampuni, kwa hiyo amewaambia wazalishe silaha nyingi sana. Unaona? Serikali inatoa fedha. Sasa kwa mchakato kama ukiangalia ni kwamba wana buy time. Hii Trump akipata ile nguvu ya maseneta, hakika kulingana na mazungumzo yanayosuasua, vita vitaingia ama vita vitarejea tena kwa nguvu.
Okay.
Kwa mtazamo wangu, hii vita haijaisha. Hata hapa nimemsikia jana Benjamin Netanyahu anasema Israeli inaandaa mchakato kuhakikisha Irani, maadui zake wakiwepo Iran na proxy wote, kuanguka kwao. Kwa hiyo akasema vita bado havijaisha. Ninaheshimu mazungumzo ya Trump na Iran. Unaona? Lakini Irani bado itabaki kuwa adui wa Israeli. Na akasema kwamba sasa naye anaanza kujiandaa kuwa kujiondoa katika utegemezi wa silaha za Marekani.
Okay.
Ifikapo 2030 kwamba wao tayari Israeli inakuwa inajiweza katika kuzalisha nini? Silaha zake zenyewe.
Sira.
Mpaka sasa hivi Nusu wanaweza kazalisha wao kama wao. Sasa kwa picha kama hii unayoiona bwana Simulizi, vita viko. Kuna watu wanashabikia kwamba oh, Irani imeshinda nini vita, lakini si ni jambo jema, ni ushabiki, ni jambo jema tu mtu kushabikia unachokitaka ili kikupe raha, kwa sababu hata nyuma washatangaza kwenye mazungumzo ya kwanza, ya pili, ya tatu kwamba Irani imeshinda, lakini mambo yakalipuka tena. Kwa haya mambo ni kubuy time, hii vita vijaisha. Kwa hiyo msimamo wangu mimi bado naona vita vijaisha, na vita vitaisha mmoja atapokuwa ameanguka katika swala hili.
Wakati huo huo naona upande wa hawa Israeli. Israeli yeye bado anaendelea tuseme anaendelea kupiga Lebanon. Na kitu ambacho anajua kitamfrustrate yule Irani na yeye aendelee kupigana vita. Hii ni kwamba yeye kupigana vita naona kwake kuna faida au ni nini yeye anachoona kuna faida kubwa sana ya kuendelea kupigana vita wakati wengine wakiwa wanataka mazungumzo? Kwa sababu yeye ni kama hataki kabisa hata mazungumzo.
Okay, waziri wa mambo ya nje wa Katari, wakati vita vimeanza mwanzoni, akiwa akihojiwa na Al Jazeera, alisema kwamba interest za Marekani na Israel ni tofauti katika vita hivi.
Ndio.
Kwa nini alisema hivyo? Baadaye akaelezea kwamba sema akuongea wazi, ila alisema kichwani mwa Netanyahu anataka kutengeneza utawala.
Okay.
Sasa akaishia hapo, akataka kucomment sana. Sasa Marekani, unajua kwanza ni kwa upande wa Marekani. Marekani ni ndio baba wa dunia.
Ndio.
Kiuchumi, kisiasa, ndo ana nguvu na sauti katika Umoja wa Mataifa. Hata juzi nimeona Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, alisema, waziri wa mambo ya nje wa Russia alisema kwamba vita vya Ukraine na Russia ambaye anaweza akavisimamisha ni Trump.
Okay.
Alikataa wa Europe wasiingilie. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Marekani anaweza kumwambia Ukraine asishambulie nini Urusi, na ikaishia hapo.
Sawa sawa.
Marekani anaweza kamuita China wakakaa wakamaliza, sababu ana nguvu na ni soko kubwa la dunia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Marekani anapopigana vita hapigani kwa, anapigana kwa mazingira ambayo dunia isimuone kwamba yeye ni mbaya sana. Kwa hiyo lazima kuwepo na sababu, sawa, eh?
Ndio.
Maalum ya kuifanya avamie.
Okay.
Sasa inapokuwa ameingia nje ya sababu ambazo zinaweza zikawafanya watu wakawa wameelewa, basi mwisho wa siku ataonekana ni mtu ambaye si hataaminika. Ni kweli sasa hivi kidogo Marekani imepoteza uaminifu katika mataifa. Kwa hiyo Trump anataka arejeshe tena, lakini Israel yeye ajali utampenda utamchukia, yeye anataka interest zake ziwe mbele yake, na moja ya interest zake anasema kwamba anajilinda.
Okay.
Kwa hiyo ameshajenga historia nyuma kwamba mimi natafuta kuangamizwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuniangamiza mimi, niko tayari kumwangamiza kabla hajafanyaje? Hajaniangamiza.
Hajaniangamiza.
Sasa swali lako lipo hivi sasa, napokuwa nalijibu, ingawa nishalijibu kwa namna hiyo. Lebanon kuna Hezbollah. Sawa sawa?
Ndio.
Hezbollah anataka kumwangamiza nani? Israel.
Israeli, yes.
Sasa ukimwambia kwamba tufanye makubaliano, Marekani imefanya makubaliano na Iran, afu Hezbollah ipo na wana doctrine ya kuniangamiza, ndio maana jamaa anakataa haya mazungumzo. Yeye anasema Lebanon itolewe katika mazungumzo.
Okay.
Unaona? Hata kama isipotolewa katika mazungumzo, nimesikia Netanyahu anasema kama iwepo kwa mazungumzo ya amani ama isiwepo mazungumzo, Irani haitaruhusiwa kuwa na mabomu ya nini? Ya nyuklia.
Ya nuclear.
Yeye anasema kwamba inawezekana Irani isinipige bomu, lakini ikachukua bomu ikawapa proxy, wakanipiga mimi bomu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hapo huo mchakato unakuwa ni mgumu sana kwa upande wa mazingira hayo. Sijui kama nimekujibu swali lako au kama nimekosea, hebu unaweza kurejea kama nitakuwa sijajibu.
Hapo hilo umenijibu, ndio hicho nilikuwa nauliza kuhusiana na Israeli. Natamani sasa hivi tuingie kwenye upande wa mkataba wenyewe ambao huu unasainiwa, ambao unahusisha vile vile Strait ya Hormuz, alafu unahusisha nuclear. Nilitamani nijue kwa sababu naona taarifa zinazotolewa na Marekani na taarifa zinazotolewa na watu wa Irani zinakuwa tofauti tofauti, yani zinakizana kizana kuhusiana na hayo mambo. Moja ya kitu Trump tuliona anasema pale Strait ya Hormuz haitalipishwa kodi yoyote, labda kodi itakayowekwa na Marekani. Hapo ni kama anazuka tu anamaanisha Marekani ataweka kodi yake. Alafu akasema kwamba mabomu ya nuclear yatatolewa, yani ile uranium itatolewa Irani na Irani hatatengeneza tena Silaha za nyuklia. Irani naye anakataa, anasema kwamba yeye hapangiwi jinsi ya kujilinda kwa nchi yake. Hilo nikataka tuliweke sawa zaidi kwenye kupitia vipengele kadhaa vya mkataba. Karibu.
Okay, kabla sijaingia katika hilo swala lako, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukiongea kuhusiana na interest ya Israeli.
Ndio. Sawa.
Tuiweke tu iwazi.
Ndio.
Myahudi anataka kujenga Greater Israel.
Greater Israel, yes.
Israeli kubwa.
Ndio.
Ndio hiyo waziri wa mambo ya nje wa Qatar aliongea kidogo kina kumaliza.
Ndio.
Sema kichwani mwa Netanyahu kuna mpango. Mpango wake ni kuhakikisha Great Israel inasimama.
Okay.
Sasa wanataka tu kumega maeneo ili kuunda ile mipaka ya zamani. Kwa hiyo mipaka ambayo umeshaichukua si rahisi kurudi tena.
Okay.
Lakini sasa naposema pia Greater Israel si kwamba Israel itaenda kutawala Waarabu moja kwa moja. Lengo la Greater Israel ni kuhakikisha kwamba nchi zote pale za Mashariki ya Kati na North Africa isiwepo hata nchi moja yenye nguvu za kijeshi
Okay.
na isiwe na uwezo wa kuunda silaha zake yenyewe.
Okay.
Inunue silaha. Maana Misri inanunua silaha, pamoja Saudi Arabia inanunua silaha, Qatar, zote zile nchi zinanunua nini? Silaha. Kwa hawataki Greater Israel hairuhusu nchi yoyote pale Mashariki ya Kati iwe na uwezo wa kumiliki silaha zake wenyewe, yani kuunda silaha zao wenyewe.
Okay.
Sasa kwa nini Iran wanaiangalia sana? Kwa sababu Iran wana uwezo wa kuunda silaha zao wenyewe, wanaunda drone zao wenyewe, makombora, ingawa wanapata teknolojia kutoka Russia na China, lakini wana uwezo wa kuunda silaha zao wenyewe. Ni tegemezi hicho kitu ni threat kwa Great Israel. Unaona point hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo nasema kwamba hii vita haitaisha kwa sababu Wayahudi hata kama akija waziri mwingine, kama sasa hivi ameingia waziri mwingine anampinga huyu nani, mwanasiasa mmoja anampinga Trump, anampinga nani, Netanyahu, vyama vingine.
Netanyahu, yes.
Hiyo tu ni siasa. Hiyo ni siasa. Unajua unapokuwa unataka kumshinda mpinzani wako lazima utachakata, utamfanya ashindwe.
Ndio. Ndio.
Lakini wakiingia mambo ni yale yale. Na hata juzi alisikika huyu jamaa, nimesahau jina lake, huyu nani, mwanasiasa na kipara hivi, ashakuwa waziri wa mkuu hapo juzi hapo.
Ndio.
Alisema kwamba yeye akiingia madarakani hata ruhusu Iran hiyo kuwa na uwezo, atang'oa hiyo IRGC. Unaona?
Ndio.
Alafu sasa hivi anasema Netanyahu akashindwa, kafeli. Sasa hiyo ni siasa, lakini wazo ni hili. Unajua wenzetu si kama sisi kwamba akiingia rais huyu anaingia na plani yake mwenyewe.
Moja lile lile.
Wenzetu wana plani za miaka 100, 200 mbele. Sasa Greater Israel kwamba Myahudi atakuwa pale na nguvu za kijeshi.
Okay.
Alafu hao Waarabu wanawa control kwa sababu ya hawana uwezo, kwa sababu silaha ambazo Waarabu wanazinunua wanao kwenye makampuni ya Marekani, na makampuni ya Marekani ya silaha matajiri ni Wayahudi, na wale matajiri wengine wana interest na Wayahudi.
Okay.
Unaona? Kwa hizo silaha unaweza wakazizima. Sasa Iran kuicontrol silaha yake ni ngumu, sababu ni kombora lake mwenyewe, hata kulijam inakuwa tatizo pia. Unaona? Si kama hawa ambao unaweza kuwa control. Tuko point mpaka hapo eh?
Okay. Tupo pamoja.
Kwa ina maana Iran inabaki kuwa threat. Na Waarabu unaona wote hao hawa
Ndio.
wamesha saini mkataba kwamba waishi vizuri, kwa hiyo wataingia katika vita na Israeli. Ndio maana unaona Israeli hana shida na Saudi Arabia na nani, ingawa juzi alisema kwamba Misri kidogo kuna watu wanaweza ikawa vita baadaye miaka 15. Hiyo ni kauli tu za kumfanya Misri arudi wapi? Chini.
Chini.
Unaona?
Okay.
Sasa hiyo ndio interest ambazo ziko tofauti kati ya Marekani, wa Marekani na Israeli. Sababu wa Marekani hiyo ndoto ya Greater Israel kwa hawana kama wa Marekani. Lakini ndani ya Wamarekani kuna watu ambao hasa Waevangelical wana interest na Israel kuhakikisha inasukumwa, wanashirikiana na Wayahudi na Waevangelical kuunda Greater Israel.
Okay.
Sasa na hiyo Greater Israel ndani yake ndo kuna ujenzi wa hekalu la tatu la Sulemani.
Okay.
Unaona? Kwa ni mpango mkubwa mno ambao hata Trump unamzidi. Ingawa Trump ni evangelical na evangelical walimpigia kura nyingi kwa ajili ya kujenga Greater Israel. Kwa hiyo bwana Simulizi, ninachokuambia, ninachokusema hapa sasa mbele ya msikilizaji, ingawa hivi vitu tunafanya ushabiki kwamba mimi niko pro Iran, mimi ni pro Israel, juu pro Marekani, lakini hata wajui na kushabiki shabikia na kutukanana, lakini hata wajui kuna siri kubwa ambayo iko pale.
Ndio. Ndio. Okay.
Unasema Greater Israel imeshindwa, haijashindwa. Sababu wanaoisukuma Greater Israel ni watu wakubwa sana duniani.
Ni matajiri wakubwa sana wakiwemo Waarabu ambao wamesaini contract. Kwa mfano juzi tu hapo dunia ilishtuka kumbe Israeli ilipeleka mifumo ya ulinzi kule Saudi Arabia, Qatar na UAE. Na walikuwa wanachakata mambo yote. Maana Iran alikuwa anapiga sana UAE na Bahrain. Kwa nini? Sababu pale kuna Mossad wako pale.
Sawa sawa.
Sasa kuna mambo ambayo tunayaona katika television tunaishia hapo.
Ndiyo.
Ila kuna mambo mengine yako nyuma ya nini? Ya television yakiendelea katika mchakato. Maana nasema kwamba hata haya mazungumzo niweze nikasema ni mazungumzo tu ya kimkakati.
Okay.
Mazungumzo nini ya kimkakati? Ndani ya Irani kuna wasaliti wengi, kuna Mossad wengi. Hata juzi Irani waliandamana kumpinga Abbas Araghchi, kumpinga na Ghalibaf kwa sababu waliona kwamba ni wasaliti wa doctrine ya Mayatola. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tuko pamoja.
Kwa mfano tu nikuonyeshe kitu hapa. Nikuonyeshe kitu utaona kuna Ayatola mmoja anaitwa Ayatola ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Ayatola aliyouawa.
Ndio.
Anaitwa Ayatola Ruhollah. Sawa eh?
Ndio.
Khomeini. Ndio kuna Khomeini na Khomeini.
Ndio.
Kwa tafuta notebook yake hapa sababu tachelewa kuipata. Anasema kwamba kukaa chini na Marekani kufanya naye maliziano au mazungumzo ni kama vile kikao cha mbwa mwitu na kondoo.
Okay.
Sema Marekani mnazungumza naye na baadaye atakuja kwa nyuma atakurarua.
Okay.
Unaona point hiyo? Ehe. Wacha tu mimi niangalie nimsomee msikilizaji ili aelewe haya mambo yanavyokuwa.
Sawa sawa.
Mambo yanavyokuwa hapa, mambo yanavyokuwa.
Lakini swali lingine najiuliza, ina maana yeye Marekani nia yake ya dhati kuingia kwenye haya mazungumzo ni nini? Si kwamba kweli ana nia ya dhati ya kumaliza vita inayoendelea pale Mashariki ya Kati?
Nia ya kumaliza vita, nia iko.
Nia ya dhati ya kuimaliza vita
Lakini cha kwanza hapa po tusimle tuzungumze.
Ndio.
Kama Marekani ana nia ya kumaliza vita, why aanzishe vita?
Okay.
Sababu Marekani amepigana na, alimtoa Saddam.
Ndio.
Marekani amepigana na Afghanistan, ingawa Afghanistan haipo katika Mashariki ya Kati. Sawa eh? Marekani amesukuma Arab Uprising. Ndio unaikumbuka ile 2011.
Ndio.
Ambayo iling'oa mpaka ikamng'oa na Gaddafi.
Ndio.
Marekani amechochea, kasukuma wimbi la kumwangusha Assad. Utasema anataka ataki vita?
Okay.
Hapana. Marekani anachokitaka, anataka mataifa yote pale yamtii Yeye.
yeye. Okay.
Wani wakae chini. Hata huyu Ahmed Sharaa ambaye ameingia kwa rais wa Syria. Mbona ametii Marekani?
Ndio.
Unasikia wanamsumbua?
Hapana.
Yeye kwa ni gaidi yule.
Sawa sawa, ndio.
Wa Al-Qaeda eh? Ila sasa hivi amekuwa kipenzi. Na sasa hivi umempa pesa nyingi aivamie Hezbollah.
Okay.
Juzi kwa na mmoja hapa anasema yuko tayari kuondoa, anasema kwamba Washia wa Irani, wa Lebanoni si wabaya wote, kuna wengine hawataki Hezbollah. Kwa hiyo Hezbollah ni entity ya kigaidi. Kwa hiyo yeye anataka kuingia vitani kuiondoa, na Marekani kamwambia Israeli tulia, Ahmed Sharaa afanye hiyo kazi.
Okay.
Unaona eh? Ingawa Israeli pia wamwamini Ahmed Sharaa. Sikia huyu Ayatollah anaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini.
Ndio.
Alisema maneno haya: kukaa meza moja na Marekani kufanya maridhiano ni sawa na kunywa sumu iliyofungwa kwenye asali. Wao watakuchekea leo ili wakunyang'anye silaha zako, kisha kesho watakuchinja ukiwa huna uwezo wa kujihami.
Okay.
Ndio basi hivi Irani wamegoma kabisa kuweka silaha nini chini. Ule uwezo wa makombola, Marekani anataka uwezo wao wa makombola uporwe, uwezo wao wa kinyuklia ujiporwe. Nimemsikia Masoud Pezeshkian jana akiwa Pakistan anasema kwamba hicho kitu hatutasubutu, sababu hatuwezi kujiondolea uwezo wa kujilinda, na kama tusingekuwa na uwezo wa kujilinda leo Iran ingekuwa kama Gaza.
Sasa
ingekuwa kama Syria, ingekuwa ikifanywa kama Lebanon. Unaona? Amekiri wazi Masoud Pezeshkian, lakini hebu niambie tu bwana simulizi.
Ndio.
Huyu mtu kashakuvamia. Alafu baadaye anakuambia mnakaa kwenye mazungumzo anasema yale mapanga yako yale.
Bwana wewe ulijibu kwa mapanga makali.
Ndio.
Yale mapanga yako katika mazungumzo uyabomoe.
Umpe yeye.
Umpe yeye. Hivi ana nia gani na wewe?
Okay, kweli.
Ndio maana mimi naambiaga watu wanaoshabikia hii vita haijaisha kwa sababu kuna kitu ambacho Marekani anakitaka hajakipata.
Okay.
Marekani anachokitaka si tu ule utawala wa IRGC uanguke. Anachokitaka ni zile silaha, yuko tayari kuwaacha utawale, lakini silaha zako unipe mimi, uwezo wako unipe mimi. Na Marekani analazimisha ule hata zile nyuklia ambazo zimeshabomolewa au wa shirika la nishati duniani liingie lichukue likague pale. Yeye hajachukua hicho kitu. Hicho ambacho Marekani anakitaka na hajakipata. Wewe unafikiri kama hajakipata ataacha kukitafuta?
Lazima ataendelea.
Ataendelea kukitafuta. Kwa hiyo kwa akili timamu ya kuona mbele, vita bado haijaisha. Sababu Marekani bado hajapata kile anachokitaka. Sasa mpaka hapo eh?
Sawa sawa.
Kwa sababu hivi anatumia kila njia, na Marekani ni mtu wa hila. Watu hawaelewi.
Okay.
Wazungu walitutawala, si ndio?
Ndio.
Si waliondoka tukapiga makofi eh?
Kabisa.
Leo hawapo au wapo?
Naona kama wapo. Naona kama wapo Kwenye hata physical kuna baadhi ya makampuni yamekuja yameingia, japokuwa si kiutawala, lakini physical makampuni yao yameingia, na kiutawala ni kama wao wanaongoza kuwapangia masharti viongozi wa nchi zingine.
Hawapo kwa maana ya physical. Sawa. Umekuja kama wawekezaji, si ndio?
Ndio.
Lakini yale masharti ambayo tuko nayo, ingawa viongozi wetu pia wanaona tuuza kwa namna moja au nyingine, lakini kifupi ni kwamba wao ndio wana mkono mkubwa. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Hata juzi Tanzania tumetishiwa kuwekewa vikwazo na misaada nini na nini na nini.
Ndio.
Kuna maana kuna wao ndio wanatupangia tuende vipi, tuende vipi. Afrika.
Wao ndio wana kauli.
Wana kauli, Na si tu kwa Afrika tu, hata kwa nchi zingine. Sasa kwa pointi hiyo tu ni kwamba Marekani anakisubiri kile kwa utaratibu kile anachokitaka. Hapo ndo hilo sasa. Marekani ni mtu wa subira.
Ndio.
Myahudi si mtu wa nini?
Wa subira. Okay.
Hiyo ndio inakuwa Trump anahangaika sana na Netanyahu kwa sababu Myahudi ana subira. Hebu niambie, walimuingilia Assad mwaka 2011.
Ndio.
2010 ngapi?
Na 11.
Walishindwa kumtoa eh?
Ndio.
Watu wakapiga nini?
Makofi alishangilia.
Wakasema Russia ameingilia kati, Iran imeingilia kati kumwokoa Assad. Ni kweli waliingilia kati kumwokoa Assad. Ilipofika 2024,
Assad ikawa tena tayari.
Ina maana imepita miaka mingapi hapo? 10 na ngapi hapo? 14.
14, 15, 14.
14. Kwa hiyo walimsubiri Assad miaka 14. Na hapo wanakutana naye enda kwenye vikao mbalimbali, wanampigia na makofi kabisa. Lakini hao hao waliompigia makofi walikuja kumuondoa Assad. Na ili kumpunguza Russia nguvu, wakampelekea vita.
Ndio. Okay.
Na vya Ukraine. Ameng'ang'ana na vita, ameng'ang'ana na vita. Mwisho akatoa mitambo yake ya ulinzi kule Syria, akatoa na wanajeshi wake akapeleka wapi? Ukraine.
Ndio.
Ile tu ametoa, jamaa wameingia pale. Wakampindua. Sawa sawa eh? Na walivyompindua jamaa, wakati huo huo jamaa wakaanzisha vita wapi? Na Iran.
Okay.
Ile vita vya siku 12.
Ndio.
Sasa hiyo ndo mikakati. Wanaweza wakakusubiria hata miaka 10. Wakakupa hisia za ushindi, ukapigiwa makofi, ukazuia vikao na mwisho na nini ukaumia. Ndio maana jamaa anasema hivi, huyu Ayatollah, kukaa meza moja na Marekani kufanya maliziano ni sawa na kunywa sumu iliyofungwa kwenye asali. Wao watakuchekea leo ili wakunyang'anye silaha zako, kisha kesho watakuchinja ukiwa huna uwezo wa kujihami. Na nukuu nyingine alisema kwamba kukaa na Marekani kwenye maliziano kama mbwa mwitu na kondoo waliziane, kwamba mbwa mwitu atakuwa vegetarian.
Sawa sawa.
Sawa eh? Huo mkataba kwamba leo kondoo wamchague mbwa mwitu kuwa mfalme wao. Na anawaahidi kwenye kampeni kwamba mimi nitakuwa sitakula nyama, mimi ni vegetarian.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Inawezekana hicho kama hicho kwamba mbwa mwitu akaja kuwa vegetarian?
Sio rahisi, haitokei.
Kwa hiyo Marekani wasije wakafikiria kwamba Marekani anaweza aje akawa akaacha mkakati wake kuiangusha Iran. Kwa hiyo hapa tunachotaka kwamba Israel asiwe na haraka. Lakini hawa wako pamoja watakuja kuikonga Iran katika ule muda ambao hawakufikiria, muda ambao hawakuzania. Kwa mfano vikao vyote ambao walifanya mwaka jana, si walivamiwa tena?
Ndio.
Na mwaka huu walifanya vikao na Trump. Vikao vimeenda sasa kuvamiwa. Kwa hiyo Marekani kumwamini ni kazi. Ingawa sasa hivi viongozi wa Iran pia na wao wanaingia wanatoa imani ambao ni wasaliti ambao wameshaahidiwa donge nono kwamba utawala utapoanguka Basi wao watakuwa wametawala. Lakini wale viongozi wa IRGC wana hii doctrine ya kina Ayatollah kwamba huyu jamaa tusimwamini, au sio?
Okay.
Sasa tuje katika issue ya maliziano. Jenga swali lako.
Ndio. Ndio. Swali langu kwenye makubaliano au hivi vigezo ambavyo wanawekeana, tunaona kwamba taarifa zinazotolewa kuhusiana na vigezo zinakuwa tofauti tofauti. Kwa mfano Marekani anaposema nuclear, yeye katika vipengele vya mkataba wanaosainiana ipo na silaha za nuclear Irani hata miliki, Irani anakuja na kataa. Alafu tunaangalia kipengele kimojawapo ni kile cha Strait of Hormuz ambacho Marekani yeye anasema hakuna atakayetoza kodi yoyote pale Strait of Hormuz, labda kodi itakayowekwa na Marekani. Irani wao tangu mwanzo walishasema ile Strait of Hormuz itaanza kulipiwa. Sasa hapa ndo nikataka ufafanuzi kidogo. Wanawekeana hivi vipengele, ni kweli hawa watafikia wakakubaliana kabisa hayo makubaliano ambayo wanasema wanaendelea, yani tuseme ni kama wanajadiliana, kwa sababu ni Marekani wanasema wamesha saini, Irani nao wanasema bado hawajasaini. Kwa hiyo nikataka hiyo kidogo iwekwe sawa.
Umesaini juzi kule Uswidi.
Okay.
Kwamba umetoa muda wa miaka siku 60, miezi miwili mbele wa mazungumzo, ili sasa haya mazungumzo yaliyobakia sasa ni kwenda kutimisha kusitisha vita ya moja kwa moja.
Ndio. Okay.
Sasa mpaka hapo Si kwamba umesaini kwa maana ya makubaliano yote.
Ndio. Okay.
Kwa mfano ulisaini memorandum, huyu Trump akiwa nchi gani kule Ufaransa, kipindi cha ile mkutano wa G7, alafu rais wa Irani akasaini akiwa pale Tehran memorandum.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wakasema kwamba oh, tayari Marekani imetii kusaini matakwa ya Iran. Ile memorandum of understanding ilikuwa ni kwamba ni kufungua mlango wa mazungumzo.
Wa mazungumzo, ndio.
Sasa juzi kule Uswidi sasa
Ndio.
makamu wa rais wa Marekani alienda kina Witkoff pamoja na kina Jared Kushner na kaja na kina Ghalibaf pamoja na Araghchi, wakaenda kule Switzerland kusaini. Walisaini nini?
Okay.
Kwa sababu hapo walisaini tena hatua ya pili. Hatua ya pili sasa ndio ikajumuisha hiyo Strait of Hormuz kwamba iwe nini? Ifunguliwe, isitozwe tozo, na kwamba ule Strait of Hormuz pia iamuliwe na Oman.
Ndio.
Hata juzi umeona ameenda kiongozi huyu wa Iran akaenda pale Oman, unaona wakakubaliana kwamba Omani na Irani wawe na mkono katika Strait of Hormuz.
Okay.
Alafu pia kwa hiyo ule mkataba, hebu tusome tu nisije kasema maneno yangu mwenyewe. Yaani uangalie hapa kama nimeweka hapa. Kuna faili moja kwa nimeli. Waga mimi nikisikiza taarifa za habari vitu vya muhimu waga na vifaili na kuwa navyo.
Sawa sawa.
Kuna mambo yao ambayo yamekuwepo.
Ndio.
Hii ni huu ni makubaliano ya pande zote mbili. Unaona? Moja, kusitisha mapigano kwa siku 60.
Sawa sawa.
Kusitisha mapigano kwa siku 60. Pande zote mbili pamoja na washirika wao kama Hezbollah na Houthi zitasitisha operesheni zote za kijeshi kwa kipindi cha mpito wa siku 60 ili kutoa nafasi ya mazungumzo ya mwisho ya mwisho. Hapa ilikuwa kabla ya Uswisi hapa.
Okay. Ndio.
Ile ya kwanza ile kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz. Kuna Irani imejitolea kuhakikisha meli zote za kibiashara na matenki ya mafuta yanapita kwa amani na usalama bila kutozwa ushuru wowote wa kivita. Hii ni kabla ya Uswidi.
Sawa sawa.
Tatu, kuondolewa kwa mzingiro wa bahari, naval blockade wa Marekani, ingawa hujaondolewa full.
Sawa sawa.
Nne, ruhusa ya mafuta oil waivers ambayo Marekani itatoa kibali maalum kwa Irani kuuza nini?
Mafuta.
Mafuta. Yaani Marekani bwana inatoa vibali.
Vya mafuta ya Irani.
Maajabu na nchi zingine. Mfuko wa maendeleo dola bilioni 300. Ikiwa mkataba wa mwisho utafanikiwa baada ya siku 60.
Okay.
Marekani na washirika wake wa kikanda wataanzisha mfuko mkubwa wa dola bilioni 300 kwa ajili ya ukarabati na maendeleo ya kiuchumi na miundombinu ya Irani iliyoharibika.
Okay.
Ndio maana Masoud Pezeshkian anasubiri sana hii kitu, huyu rais wa Iran. Sio kwamba Marekani anatoa hela mfukoni, ni makampuni ambayo yanachukua hiyo dhamana.
Okay.
Kujenga. Hii ni biashara, alafu zile pesa si kwamba anapewa Irani, ili ajenge yeye mwenyewe. Ni makampuni ambayo tayari yameshadhaminiwa na haya na nchi hizo kubwa za washirika kujenga nini? Irani yenyewe wanakuja tu kujenga palipoharibika, lakini hela zinaingia kwenye makampuni yao ya Marekani. Yaani mbepari ni mbepari tu. Sita, masharti ya nyuklia. Ndani ya siku hizo 60, Iran imekubali kusitisha kabisa shughuli zote za urushaji au usafishaji wa madini ya uranium, na Marekani isiongeze majeshi mapya katika ukanda huo. Si iondoe majeshi, isiongeze majeshi mapya. Na wajanja kabla ya mkataba ulikuwa ushasogeza ongeza majeshi yao pale.
Okay.
Umenipata eh?
Ndio.
Ehe. Sasa
Tunaona mara nyingi katika hivi vita wanazaga kwenye mambo ya kijeshi, wanazaga kuingilia watu wasiongeze majeshi, wasiongeze majeshi. Tuliona walifanyiwa hivyo Ujerumani. Tuliona alifanyiwa hivyo Misri na hawa Waisraeli, ni kama wanawekewa masharti. Kwa nini wanapenda kuwadunisha wengine katika vita? Kama mnakubaliana mnakaa katika amani, si mnakaa katika amani, wewe una mpango wa kumvamia mtu, mtu mwingine ana mpango wa kukuvamia wewe. Kwa nini mmoja anatakaga kumdunisha mwenzake kama hivyo, kama hiyo hawa wanavyofanya kwa Irani?
Sasa unajua kwa mfano mtu amekusogezea majeshi mpaka mlangoni kwako.
Ndio.
Alafu mnafanya mazungumzo ya amani.
Ndio.
Utamwambia tena aache majeshi mlangoni kwako?
Hapana.
Itabidi ayasogeze yale majeshi. Ni katika mipaka ambayo inaruhusiwa kuwepo.
Sasa.
Kwa hiyo Marekani kaambiwa siongeze majeshi wapya. Ingawa demand ya Iran ilikuwa Marekani iondoe nini?
Okay.
Iondoe wanajeshi wake wote mashariki ya nini?
Ya kati.
Ya kati. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na Trump anasema hicho kitu hakiwezekani.
Okay.
Na Trump na hiyo demand ilifeli. Kwa hiyo kabisa kwamba asiongeze wanajeshi wapya. Hata hiyo naval blockade Marekani amesogeza kidogo, lakini iko pale pale kando kando, akisubiri tu mambo yataharibika asogee hapo kwa haraka.
Kupigana.
Kwa hiyo wote wana nili.
Okay.
Sasa kwa ina maana sasa hivi mazungumzo haya ya ilichobakia hapo wamekubali. Kwa mfano kama tukaongeza zile yale nini? Zile pesa.
Ndio.
Tuzungumzie ili watu waelewe vizuri.
Sawa.
Kuhusu zile pesa watu wanafikiri kwamba wanachanganya dola bilioni 300 zile ambayo ni mfuko wa ujenzi na hela ambazo ziligandishwa ambazo zilikuwa frozen.
Ndio. Ndio. Zile walizokuwa wanadaiwa Marekani, lakini madeni ya Irani lakini yalikuwa hajalipwa.
Madeni yapi tena?
Yaani ni kwamba ni pesa za Irani ambazo Marekani alizishikilia.
Sijui Marekani anaweza akatrack hela yako akaikuzuia.
Okay.
Sababu wana uchumi, wana system kubwa tu ya kiuchumi duniani.
Okay.
Sasa kuna mapesa ambayo Iran ilikuwa inafanya biashara, labda tumefanya biashara na Iran.
Ndio.
Kuna pesa ambayo tunataka tulipe Iran.
Ndio.
Marekani anakataa
Okay.
isilipwe. Sasa kuna dola bilioni 6 zilikuwa pale zilikuwa Korea Kusini kwanza, ambazo Iran na Korea Kusini walikuwa wanafanya biashara.
Sawa sawa.
Baadaye Marekani akamwekea vikwazo Iran. Kwa zile pesa zikufanyaje? Hazikutoka.
Hazikutoka.
Hizi zikahamishwa na South Korea zikaletwa pale Qatar. Dola bilioni ngapi? Bilioni 6. Ziko nyingi tu ambazo zimegandishwa.
Sawa sawa.
Sasa hapa hapo Sasa kuna pia dola bilioni 25 zingine ambazo ziligandishwa. Sasa kulingana na mkataba wa siku 60, dola bilioni 6 atapewa nani? Iran.
Ndio.
Lakini hapewi zote. Anapewa kwa awamu kulingana na uaminifu wa mkataba.
Sawa sawa.
Na hapewi cash, yani taslimu. Anapewa kwa kubadilishana na bidhaa za Marekani.
Okay.
Naambia atanunua madawa, vifaa vya kilimo, mambo kama hayo. Unajua Iran pia walikuwa wameishiwa madawa.
Ndio.
Hadi kuwa ni mbaya hata kidogo wananchi waandamane. Ndio maana Masoud rais wa Irani alisema kwamba huu mkataba ni muhimu, na aliwaambia wale IRGC ambao wana moyo mgumu kwamba endapo nyie mnakataa hii mkataba ambao tutapata vifaa maalum kama vifaa vya hospitalini, mambo ya madawa, vifaa mbalimbali vya kadhalika vya kibinadamu, mnaopinga tutavipata wapi?
Sawa sawa.
Mtakuwa tayari? Je, nyie mna pesa ya kunini ya kununua hivyo vitu? Na aliwaambia nyie IRGC mnataka pesa kutoka kwetu sisi wanasiasa viongozi, na tumewapa pesa nyingi za kupigana vita.
Sasa hizo pesa mtazitoa wapi? Sasa lazima mwe wavumilivu, wananchi tuwaweke wananchi vizuri. Tuko pamoja? Kwa hiyo hizo pesa si kwamba eti anapewa hivi pap, anapewa kwa awamu, alafu ni kwamba si pesa imefriziwa iko pale Qatar, eh?
Sawa sawa.
Simizo, tuko pamoja?
Ndio.
Labda tu nitoe mfano nielewe.
Sawa.
Wewe si una nimefreeze pesa zako.
Ndio.
Sawa eh? Nataka nikupe hizo pesa.
Ndio.
Ila nakupangia masharti haya.
Okay.
Chukua kwangu bidhaa.
Ah, nunua.
Ehe. Yaani sikupi pesa. Pesa ninayo mimi.
Ndio.
Wewe njoo chukue tu bidhaa.
Okay, hapa nimekuelewa.
Ni kama unamdai mtu pesa kama bana mimi sina cha kulipa. Njoo chukue vitu hapa dukani kwangu uondoke zako, au sio?
Sawa sawa.
Kwa ina maana ile pesa umenunua kwa lazima. Sasa watu wanaoshabikia wanafikiri dola bilioni 300 na anapewa Iran.
Okay.
Never. Ni dola bilioni 6 ndio mkataba wa awamu, ndio sijafuata zingine ambazo ni zilizogandishwa, lakini dola bilioni 300 ni mfuko wa shirika ambao ni makampuni ambayo itakuja kujenga Iran, ambao pesa zote zinaingia tena kwenye makampuni hayo hayo. Sasa ni mkataba ambao naweza nikasema ni kwa upande mwingine wa kibiashara. Trump ni mfanyabiashara.
Ndio.
Trump hawezi kukubali kitu kama hakina faida kwake.
Sawa sawa.
Sasa tukija katika mkataba wa Uswidi,
Ndio.
Anasema una mambo vipengele hivi. Kusitisha mapigano kwa dharura.
Okay.
Unaona? Ambao na huo ulipangwa ni utaratibu wa utekelezaji ambao baada ya siku 60 hizi utapokuwa umefanya utakuja kutekeleza kusitisha hiyo vita.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni amri ya kusitisha mapigano ambayo ni ceasefire, unaona?
Ndio.
Kufunguliwa vizuizi vya bandari, unaona? Na kutolewa kwa yani hapo kwamba ile pesa ambayo iko Katari dola bilioni 6 ambayo inatolewa kwa awamu 3, 4, wakaguzi wa Umoja wa Mataifa kuingia vinuni, yani wale shirika la nishati IAEA.
Ndio. Okay.
Ingawa sasa Iran kidogo naona wameweka tena mkwara mkwara, kuundwa kwa mfuko wa bilioni 300. Haya ndio mazungumzo ambayo ya Uswidi ambayo yalienda nini? Yakajenga huo mkakati wa kufikia mwisho wa nini? Wa vita. Sasa mpaka hapa eh?
Sawa sawa.
Kwa ina maana mpaka hapo sasa hizi siku 60 ni maangalizo. Je, watafikia? Kuna mazungumzo yanaendelea. Jana nimeona ameshuka Masoud Pezeshkian kule Pakistan kwa ajili ya kufanya mazungumzo.
Ndio.
Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea. Kwa hiyo wale nawaomba tu wale ambao wanashabikia waweke ushabiki chini pembeni.
Pembeni.
Hii move wanatakiwa waiangalie, maana wanaweza wakawa surprise. Wakawa surprise hapa ambapo kinachokuja mbele. Na mara nyingi nilikuwa nawaambia hata nyuma kwa watashabikia, nikamwambia mtakuja kupata surprise, wanapigana pigana, lakini bado kuna mchakato ambayo ni migumu sana hapo. Hata Trump akisaini hapa kwa haraka atapata maandamano makubwa, atapata upinzani mkubwa sana.
Mkubwa.
Kwa hiyo nao wapo katika game ambayo ni game kwangu mimi naliona kama litaisha kwa mazungumzo ya amani, basi ni itakuwa limeisha katika mazungumzo ambayo Marekani ameridhika.
Sawa sawa.
Na Iran ameridhika na faida iko upande yote. Lakini sasa kwa ninachokiona kama nilivyosema nyuma, hawatafika pazuri. Wapo na buy time. Kwa hiyo vita bado vinaendelea mpaka mmoja atakapokuwa amekalishwa chini. Mambo ndio yako hivyo.